Swala, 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 swala. Tujiandae na ibada ndugu Waislamu, swalati Ijumaa, swala. Tujiandae na ibada, ibada, ibada ndugu Waislamu, ibada takuokoa swala. Tujiandae na ibada ndugu Waislamu, muda umewadia swala. Na hiyo swala ndugu Waislamu, usingoje swaliwa swala, tuipende ibada, ibada, swala.
Leo ratiba itabadilika kidogo kwa wafanyakazi wetu hapa, kuanzia adhana pia na hutuba, kwa sababu mnachukua kwenye mtandao kidogo, ndo naliweka wazi hilo, na manake maana yetu kwamba msije mkachukua kwenye mtandao kiao ninachozungumza mimi hapa au kimakua changu kikaeleweka katika ulimwengu, mnarusha vitu ambavyo vya ajabu ajabu, kaambiwa nyinyi mnachukuaje taarifa kama hizi? Sasa mkapata lawama. Kwa hiyo kidogo tunaomba vijana wetu kidogo wanaojikongoja kongoja, kama kuna idghamu zile zinakosewa, iqlabu zile nyinyi wenyewe mtazifuatiwa kwamba iqlabu hii ya kimakua, idghamu hii maghuna hii imekwenda kwenye kiao, basi tutasameheana hiyo, mwanangu mkuu ghafla. Jazakallahu khair. Haya sasa khatibu, nafikiri nikuachie utaratibu wako unavyoendeshaga.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi ayuhan nas. Fa ya ayyuhal ikhwatul muslimun. Imma ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia wingi wa rehema kipenzi chetu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu Waislamu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ima ndugu zangu Waislamu, mahudhuhi ya hutuba yetu ya leo, tutaishi na watu 10 waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kulingana na muda tutawazungumzia watu 5 kwa muhtasari ili tufike lengo. Ndugu zangu Waislamu, watu hawa 10 waliolaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kabla hatujaelezea tujue nini maana ya laana. Ma hiya laana, ni nini laana? Laanatu hiya at-tardu fi rahmatillah. Laana maana yake kutoka au kutolewa katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tutaishi na hadithi ya Abu Dauda ukurasa nambari 326. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tutamzungumzia mtu wa kwanza, anasema laana Allahu al-khamru wa sharibaha wa safi'aha wa ba'iaha wa mibta'aha wa asiraha wa muntasiraha wa hamilaha wal mahamulata ilayhi wa akila thamania. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameilani pombe, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akamlani mwenye kunywa pombe, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlani mnyweshaji pombe, muuzaji wa pombe, pia mnunuzi wa pombe, na mtengenezaji wa hiyo pombe na kinachotengenezwa kwa kutumia hiyo pombe, lakini pia akasema na mbebaji na pia mwenye kula thamani yake. Ndugu zangu Waislamu, nini maana ya pombe? Kwa Kiarabu wanaita alkhamru, lakini kwa kawaida ni kitu chochote ambacho kinachovuruga akili ya mtu. Kwa hiyo hapo utakuja kukuta pombe, bangi, madawa ya kulevya, haya yote yanaingia katika kundi hili. Nataka niwaambie ya kwamba ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwakuta Makuraishi ni walevi wazuri wakiwa wanamiliki mitutu ya pombe katika majumba yao. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia akawepewa amri ya kuufahamisha umma kutokana na uharamu wa pombe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akufikia tu moja kwa moja kuwatangazia, ima moja kwa moja kuwakataza. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kwamba lakad marratil hamra ala thalath mara, pombe iliharamishwa katika vituo vitatu tena kwa utaratibu. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuangalie hekima ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu walikatazwa wasiende katika ibada hali ya kuwa wamelewa. Ushahidi upo katika surati Nisai aya ya 43. Allah Subhanahu wa Ta'ala amfahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo mlioamini, la takrabu salata wa antum sukara, wa msikaribie swala hali ya kuwa mmelewa, hata taalamu ma taquluna, mpaka myajue yale ambayo mnayoyasema. Wakawa masahaba wameacha pombe mpaka baada ya swala ya Isha, alafu baada ya hapo usiku wakawa wanaendelea na kinywaji cha pombe, alafu baada ya hapo alfajiri wanaingia katika ibada. Sayyidina Umar radhiallahu anhu ndio alikuwa akimsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa tunataka utujulishe ima tufahamishe uharamu wa pombe kwa ukamilifu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo ikashuka aya ya pili katika surati Bakara aya ya 219. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfahamisha sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anil khamri wal maisir, watakapokuuliza juu ya ulevi na kamari, kul, sema fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas. Anasema katika hivyo kuna madhara makubwa, lakini pia kuna manufaa kwa watu. Yani pombe au hivi vilevi vina athari kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hiyo pombe au hivyo vilevi vina manufaa au kuna manufaa watu ambayo wanayapata kupitia hivyo vilevi. Leo tunaona baadhi ya watu wanasema kwamba mimi siwezi kusomesha au siwezi kula au siwezi kuiendesha familia yangu bila ya kuuza pombe. Haya ndiyo manufaa ambayo wanayoyapata, lakini madhara wanayoyapata ni makubwa zaidi. Sasa angalia ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema wa ithmuhum akbaru min naf'ihim, kwa maana madhara yake ni makubwa sana kuliko hayo manufaa ambayo wanayoyapata katika hii dunia. Sasa ndugu zangu Waislamu, hilo ndio jambo la pili ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au aya ya pili iliyokuja kukataza jambo la pombe. Masahaba wakachanganyikiwa. Sayyidina Umar radhiallahu anhu bado anaendelea kumsumbua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie aya inayokataza pombe kwa uharamu. Sasa baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, anaomba dua Umar bin Khattab, anasema Allahumma bayyin lana fil khamri bayana shafi'a, tuwekee wazi uliokuwa bayana kuhusiana na pombe. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Maida aya ya 90. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo mroamini, Innamal khamru, hakika ya ulevi, wal maisir, na kamari, wal ansabu, na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wal azlam, na kupiga lamri, rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ndipo hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aufahamisha watu kwamba wayaache au jambo hilo la ulevi na kamari, pamoja na hivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hivyo ni vichafu, ni kutokana na shaitani. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajiepushe na jambo hilo ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wao au awafilie madhambi yao. Ndugu zangu Waislamu, hilo ndio jambo la kwanza, jambo la ulevi Allah Subhanahu wa Ta'ala kaliharamisha, na pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekuja kutuelekeza katika mafundisho yake. Ndugu zangu Waislamu, mtu wa pili aliyolaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaenda katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 1337. Tutaenda katika Sunan Abu Dauda hadithi nambari 3580. Katika Sunan Ibn Majah hadithi nambari 2312. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sunan Ibn Majah hadithi nambari 2313 anasema laana Allahu rashin, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemrani mtoaji wa rushwa, wal murtash, na mpokeaji wa rushwa. Jambo hili la rushwa, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo sasa hivi tunaliona ni jambo la kawaida. Na mtoaji wa rushwa, ndugu zangu Waislamu, yupo tayari kuuza haki ya mtu na kumpatia mtu mwingine. Na rushwa maana yake ni pesa. Leo jamii imekuwa imara juu ya rushwa. Aliyefukuzwa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufahamu ya kwamba hajari kwake yeye iko jirani yake, maradhi kwake yeye wala hataweza kumwondokea, mitihani yoyote ile haitoweza kumwondokea. Atakuja kupatwa na mitihani mingi kwa sababu amefukuzwa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, jambo hili la rushwa, mmoja katika washairi akija kuizungumzia rushwa anasema inna dirhama fil amaki kulliha takshu rijarat mahabbata wa jamala. Anasema pesa popote pale duniani huwapa watu uzuri ambao hawakuwa nao. Yani pesa asili yake inampa mtu uzuri hata kama hakuwa mzuri. Leo tunaona katika jamii baadhi ya watu ni wabovu mno, maisha yao wanavyoishi na jamii, lakini kwa sababu ya pesa ambazo anazomiliki huwa watu wanampapatikia, wanampaparikia mtu huyu na kuonekana kwamba yeye ni mtu bora sana katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, anasema wahia silahu liman arada qitala, pesa ndiyo silaha kwa yule ambaye hataki kupigana na mtu. Yeye akiitumia pesa basi inafanya kazi yake. Utaona leo mtu anaweza akaandaa jambo kutokana na pesa alizokuwa nazo, akitaka kumdhuru mtu, basi yeye anaita kikosi, anawaita watu kwamba fulani yule nataka aondoke katika ulimwengu huu. Alafu jambo hilo likafanyika kwa muda mfupi, yeye yuko nyumbani, lakini watu wamefanya kazi. Hiyo ndio pesa. Vile vile akasema wahiya lisani man arada fasaha, pia pesa ndio ulimi kwa yule ambaye anahitaji kuzungumza kwa ufasaha. Yeye inawezekana hawezi kuzungumza chochote kile, lakini yeye akawatafuta watu ambao wanaojua kuzungumza. Yeye ikawa amekaa nyumbani, alafu watu wanamzungumzia katika majambo yake. Hilo ndugu zangu Waislamu, katika jamii lipo. Innal ghaniyu idha takallama, lakini huyo tajiri akisimama kuongea, hata kama jambo hilo analoliongea likawa ni la upuuzi, qalu, watu wanasema asabta wa sadaqa maqala, wanamsadikishia kwa yale ambayo aliongea, anasema umeongea kweli, na wakati huo wakawa wanampigia makofi. Leo tunaona hata katika mikutano ya kijiji, wale ambao waliokuwa dhoofu kwa uchumi, pindi pale tu wanaposimama huwa watu wanaanza kumguna, watu wengine wanamwambia kaa. Lakini yule ambaye alineemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akisimama tu kutaka kuzungumza, watu wote wanakaa kimya. Kidume kinataka kuzungumza nini? Hata kama yale anayozungumza si mazuri, lakini watu watayaona kuwa ni mazuri. Fa innal faqira idha takallama bisahih, lakini fukara akisimama kuongea au akaongea maneno ya usahihi, Maneno ya fasaha yakawa na manufaa kwa jamii, bali watu wanamwambia kaa, hakuna chochote unachokizungumza, unaongea upuuzi tupu. Hayo ndugu zangu Waislamu tunayaona katika jamii zetu. Hiyo ndiyo pesa. Sasa ndugu zangu Waislamu, jambo hili la rushwa ni jambo baya mno, na rushwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kwa upana wake, lakini kulingana na muda tutaenda ima tutachukua kwa ufupi zaidi. Ndugu zangu Waislamu, mtu wa tatu ambaye aliyezungumziwa au mtu wa tatu aliyelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu akila riba, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mlaji wa riba. Na riba asili yake kwamba mtu anakwenda kwa ndugu yake akaenda akamwambia nikopeshe shilingi 10,000, halafu yule ndugu yake akamwambia baadaye utanirudishia 12,000. Mtu anakopa milioni 1, anaambiwa riba yake ni 1,200,000. Mwingine anakopa milioni 10, anaambiwa riba yake ni milioni 1. Hiyo ndiyo riba ndugu zangu Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiharamisha. Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yakuluna riba la taqumun illa kama taqumu alladhina yahtabatu shaytana min almas dhalika biannahum qalu innama ba'iu mithlu riba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wanaokula riba hawasimami kuyaendesha ya kwao. Siku zote huwa hawasimami kuyaendesha majambo yao, walaji wa riba. Na inafika hatua mlaji wa riba wakati mwingine anakosa raha pindi pale ule mtaji ambao anaenda nao, akiona kuna itilafu kidogo anaikumbuka ile riba na ananyimika raha. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba sisi tunatakiwa tujiepushe na jambo hili la riba. Lakini kule mwishoni mwa aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hao walaji wa riba wanasema ni kwa sababu wamesema biashara ni kama riba. Kwa hiyo wao wanasema biashara ni kama riba. Kumbe biashara ukiendesha vizuri kwanza ni sunna, lakini pia unapata thawabu. Lakini biashara yako ukiendesha hivyo, ufahamu ya kwamba muda wowote na wakati wowote Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuporomosha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuporomosha sehemu nyingine isipokuwa hapa hapa kwanza duniani. Wangapi tunaona wanakula riba, lakini mwisho wa siku tunaona majumba yao yanauzwa, yanafanywa minada. Wangapi tunaona vyombo vyao vya usafiri vinatanadiwa, tena matangazo yanapitwa majiani, nyumba ya fulani yatangazwa kuuzwa, gari la fulani linatangaza kuuzwa. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaapiria watu hao hawatonanuka, hawatoinuka, wamelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mkongoto wake wataanza kuupata hapa hapa duniani, lakini wao hawatambui na hawajui kama Allah Subhanahu wa Ta'ala kachukia jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, tukienda katika sunna ya Abu Dauda, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu akila riba wa muqilahu wa shahidahu wa katibahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mraji riba, lakini mwakilishi ambaye anawakilisha jambo hilo la riba, na wale mashahidi ambao wanashuhudia kwenye jambo hilo la riba, na mwandishi ambaye anaandika mikataba inayohusiana jambo hilo la riba, hao wote wamelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atuepushe na ulaji wa riba. Zungumzia watu watatu katika watu tano ambao tutawazungumzia leo ambao waliolaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumetoka jambo la tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaani walaji wa riba na wapokeaji na vile vile na mashahidi wake na wale ambayo wanaoshadidia jambo hilo. Jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu asariq, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mwizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mwizi. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema laana Allahu asariq, lakini ukienda kwenye jambo lile la zina anasema azaniatun wazani, ameanza na mzinifu wa kike kwa sababu yeye ndio amekuwa bosi wa zinaa. Hapa ameanza asarka kwa sababu ameanza kuzungumza mwizi wa kiume.
Wasarikatu, pamoja na mwizi wa kike. Kuyaonyesha kwamba bosi wa wizi ni mwanamume. Na ndio maana leo yaonekana ajabu kuonekana mwanamke amechukua mtarimbo anaenda kuvunja, au kasikia amefanya matukio makubwa makubwa, watu wataona ajabu, kweli huyu ni mwanamke? Kwa sababu asili yake ameanza kutajwa nani? Mwanamume. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlani mwizi wa kiume, lakini pia amemlani mwizi wa kike. Mmoja katika masiku, mwanamke mmoja mrembo wa Kikuraishi alimwibia mwenzie kidani. Baada ya kuiba, watu walivyokaa kutokana na jumbile lake jinsi lilivyo, wakasema hapana, haiwezekani, inabidi watu watoke waende kwa Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, waende kumwombea msamaha. Sasa kuna sahaba mmoja anaitwa Usama bin Zaid. Yeye alikuwa yuko jirani sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yeye wakamuomba aende kwa Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, aende kumwombea msamaha. Sasa ndugu zangu Waislamu, alivyokwenda Usama bin Zaid kwa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kumwelekeza lile jambo, faghadhiba habibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukia mno kiasi kwamba mpaka masahaba wakawa wanajiuliza, yule mpole ndio huyu, yule mtu rahimu ndio huyu, yule mcheshi ndio huyu. Imefika hatua amekasirika mpaka mwili wake umebadilika, uso wake umekunjamana kwa hasira. Angalia maneno makali aliyokayatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anasema atashfau fi hadi min hududillahi ya Usama, wallahi lau sarqati Fatima bintu Muhammad lakata'tu yada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anamwambia Usama, unamwombea mtu msamaha kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiwekea hukumu. Anasema wallahi, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau kama angeiba mwanangu Fatima binti Muhammad ningemkata mkono. Pale pale hukumu ikapita, yule dada akakatwa kiganja cha mkono. Leo watu wako tayari kukatwa viganja vya mikono kwa sababu ya kuiba viatu misikitini. Leo watu wako tayari kukatwa mikono yao kwa sababu ya kuiba kuku. Leo wizi wa ajabu ajabu umeenea, lakini tufahamu ya kwamba wenye kufanya majambo haya, jambo hili la wizi, huyo amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili la wizi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amelielezea kwa upana zaidi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amelielezea kwa zaidi, lakini kulingana na muda tutaishia hapo. Ndugu zangu Waislamu, tumaliziane, ima tuishie na mtu watano katika wale watu 10 ambao waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lana Allahu almutashabihati minan nisa'i birrijali walmutashabihina minar rijali bin nisa. Allah subhanahu wa ta'ala amfahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ambie umma kwamba amelaaniwa mwenye kujifananisha na wanawake kwa wale wanaume, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mwanamke mwenye kujifananisha na mwanamume mwenye kujifananisha na mwanamke. Yaani mwanamke ambaye anajifananisha na mwanamume na mwanamume ambaye anajifananisha na mwanamke. Leo tunaona tunavyotembea mitaani, leo baadhi ya wanaume wanavaa mavazi ya kike, leo baadhi ya wanaume wanasuka, leo baadhi ya wanaume wanavaa eleni, wanatoboa bangili, wanavaa bangili katika mikono yao. Leo ndugu zangu Waislamu, tunaona yafika hatua mpaka wanajibadilisha majumbile yao, wanavaa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha matiti yakawa yamesimama, lakini japo wao ni wanaume. Lakini vile tunaona kuna baadhi ya wanawake hata mitaani tunawaona mazingira wanayotembea, minyoyo wanayonyoa, mavazi wanayovaa kama wanaume. Hao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tutaishi na hadithi ya mwisho.
Japo jambo hili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelielezea sana, anasema laana Allahu rajulu yalbisu almalbisata almar'ati walmar'ati yalbisu almalbisata alrajul. Allah subhanahu wa ta'ala amemlani mwanamume mwenye kuvaa mavazi ya kike, na pia Allah subhanahu wa ta'ala amemlani mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atukinge na majambo hayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على النبي رحمة وشفيع الأمة عدم حطبه المقاوسة كتابك وضما، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا من عض العسل ريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، ولعصره الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع المرحومة، وجد تفرقنا من بعدهم تفرقا غير معصومة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونقص أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشرق ومغرب يا رب العالمين. اللهم وحد نساءنا، اللهم وحد أولادنا، وردهم إلى الإسلام ردا جميلا، وردهم إلى القرآن ردا جميلا، وردهم إلى الصلاة ردا جميلا. اللهم بيد بيننا وبين الخطايا كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم انصرنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم كرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تثر علينا، وارض ما اختبأ غضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا فينا من لا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فذكروا الله يذكركم ويدعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأعلى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر وأقيم الصلاة.